Nimeenda kukagua bandari yetu chini ya mamlaka ya bandari. Huu ni utaratibu tuliojiwekea wa kujenga gati itakayowezesha abiria na yeyote ambaye anatumia chombo cha majini, iwe ni cha private sector, iwe ni cha serikali, kuweza kutumia kwa uhuru mkubwa kwenda kwenye visiwa vyetu, na ambapo kuna visiwa zaidi ya 36 huko. Nimeona mwenendo wa ujenzi, nimemwagiza meneja wa kanda ambaye ana wiki moja mbili mkoani Mwanza wa kanda hii afanye maboresho bandari yetu. Kwanza haivutii, lakini mbili, walipokuwa wamejenga walikadiria kidogo, maji yanafunika bandari ile gati, na kwa hiyo mvua zikiwa nyingi gati inaweza kufunikwa, tukashindwa kusafiri kutoka hapa kwenda kwenye visiwa vingine. Na kwa hiyo nimetoa maelekezo, nimewataka warudi haraka sana ofisini wizarani kwao, mamlaka ya bandari, watenge fedha za haraka, waje hapa wamalize kujenga eneo hili na wajenge eneo lenye saruji pana, eneo ambalo watu watakuwa wanapita wakiwa vizuri, sio pale kwenye matope matope. Lakini jengo la kuhifadhi mizigo liko tupu. Jengo la kuhifadhi mizigo liko tupu kwa sababu wanashindana na jengo la halmashauri. Hii ni serikali moja, mnashindana nini? Wekeni bei moja inaweza kumsaidia mjasiriamali kufanya biashara zake ili aamue kuwa hapa na pale. Sasa huku bei nyingine, kule bei nyingine, nyie wote ni serikali, mnawapa shida wananchi wetu, na badala yake wanapata shida pia ya kujua waende wapi, kwa nani. Sasa kwa nini afike hapo wakati serikali ni moja? Mmejenga majengo yenu, fedha mmetumia ya kodi kutoka kwa wananchi kwa ajili ya kuwahudumia wananchi watumie huduma hizi. Nenda mkae pamoja. Nataka baada ya kikao hiki mimi nikitoka, mwanze vikao vyenu mwishoni mwa wiki ijayo, tupate majibu kama mmeshaweka bei moja, ili mtu aamue hapa au pale. Mkurugenzi, hapa tunataka umweke mtumishi wa umma ambaye ni rahisi akikosea, akienda na mwenendo ambao sio wa serikali, ni rahisi kumchukulia hatua. Mimi nimekuja na malalamiko ya mtu anaitwa Maduu Kibarua wa halmashauri. Kwa nini mlimweka mtu kibarua badala ya kuleta watumishi? Na mtendaji wa kijiji yupo, mtendaji wa kata yupo. Wapeni majukumu, wameajiriwa kwa ajili hiyo, wahudumie wafugaji wa wavuvi hapa. Mkurugenzi yupo hapa, msiweke vibarua. Vibarua wakiiba hamwezi kuwawajibisha, kwa sababu hamna sheria zile za kawaida za ndani ya utumishi chini yako wewe mdhibiti mkuu na mwajiri kuweza kuadhibu. Mmemwajiri mtu anaitwa Maduu kibarua, weka watumishi. Mtendaji wa kijiji yupo, aleta afisa mapato hapa. Eneo hili litawasaidia sana kupata mapato mengi.